Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya Nandy bwana kuwa amefunguka kwamba yeye na mume wake wanagombana sawa, lakini hawajawahi kugombana kisa wanawake. Tunafahamu Billnass na Nandy waliweka wazi kuwa wana ugomvi na wote wakaweza kuwa ni foliana, kufutiana mapicha mavitu kama hivyo, akablokiana. Sasa Nandy amekuja na kuzungumza kwamba hawajagombana kisa wanawake. Anasema kwamba mume wake si mtu wa wanawake. Hey, na appreciate wote mlionipa ushauri wa hapa na pale, but let me make it clear, mume wangu hata tugombane vipi, ugomvi wetu hauwi wa swala la wanawake. Hana wanawake na sijawahi kumuona na wanawake. Kupishana kupo kwa vitu vingi, ila sio kila kesi ni wanawake. No guys, hatujafika huko kwenye hii ndoa. Thank you though. Nawapenda sana. Sasa huyu anasema sio kugombana tu, hata mkiuana uaneni, hayatuhusu, hamna faida kwa wananchi, kwa wananchi. Anasema kwamba mnavogombana sisi mnavyotuambia tunapata faida gani? Pambaneni na majini yenu. Huyu anasema kwamba bro, mwanamke akikupenda mpaka dhambi zako anazibeba, si mnaona hii? Lakini huyu anasema shua kabisa, kwa sababu kwamba mbona mwanzo alikimbia akaenda kwa marehemu Ruge. Anasema kama na anampenda kweli si angevumilia shida. Kwa sababu kwamba mbona alielezea hao walikuwa ni wale marafiki wa faida, mbona wengi wanaishi hivyo sasa hivi? Yaani wanakuwa wanalizishana wakihitajiana, lakini kila mmoja hambani mwenzake na hakuna kufuatiliana kama ana mtu mwingine au vipi. Ikitokea mmoja wapo ana mwanamke au mwanaume anaamua kuwa na mwingine, kwamba ikitokea mmoja wapo awe mwanamke au mwanaume anaamua kuwa na mwingine au kufunga ndoa, wanaachana kiroho safi tu, wanaendelea mpaka mwingine naye atakapopata mwenza wake. Na ndiyo maana hata Nandy alivyoenda kwa Ruge wala Billnass hakumaindi kwa sababu anajua walikubaliana nini. Mbona hiyo ni kali zaidi. Eti kwamba mmoja akipata mtu wanaendelea bado kuwa kwenye mahusiano mpaka yule mwingine atakapopata mimi nikipata mwanamke naua. Anasema nguvu za kumtetea mwanaume unatoa wapi aisee? Anasema kwamba huu ujasiri wa viwango vya juu, hivi viumbe vinaibishaga vibaya sana. Huyu anasema kwamba acha dunia imuoneshe chumvi nyeusi. Huyu anasema tupo ila ndo tumefichwa Nandy. So hapa anasema eti wanawake wapo ila ndo hivyo wamefichwa.